Nipige na kwa uone, nipige uone. Mama, mwacha nipige, mwacha nipige mama, mwacha nipige. Uone, nipige uone.
Nyinyi ni ndugu, kwa nini hamtaki kusameheana? Kwa nini hamtaki kusameheana? Alafu haka kabishi. Hebu peaneni mkono. Peana mikono haraka. Peaneni mkono. Wewe.
Sikia DPC Entertainment, eh? Vijana masauti. Wapi mbwana mwalimu ya DPC, eh? Sikia ya wana wawili, eh? Twende sasa. Siku moja Bwana Yesu akizungumza na makutano, akawaambia habari za mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza,
Akamwambia, mwanangu, kafanye kazi kwenye shamba la mizabibu.
Cha ajabu yule mwana akakubali, lakini asiende.
Cha ajabu yule mwana akakubali, lakini asiende.
Akamwendea yule wa pili, akamwambia, e mwanangu.
Akamwambia, mwanangu, kafanye kazi kwenye shamba la mizabibu.
Cha ajabu yule mwana akakataa, baadaye akaenda.
Cha ajabu yule mwana akakataa, baadaye akaenda.
Akamwambia, e mwanangu, kafanye kazi leo shambani mwanangu.
Akamwambia, mwanangu, kafanye kazi kwenye shamba la mizabibu.
Cha ajabu yule mwana akakubali, lakini asiende.
Cha ajabu yule mwana akakubali, lakini asiende.
Akamwendea yule wa pili, akamwambia, e mwanangu.
Akamwambia, mwanangu, kafanye kazi kwenye shamba la mizabibu.
Cha ajabu ni yule mwana kakataa, baadaye akaenda.
Cha ajabu yule mwana akakataa, baadaye akaenda.
Kisha Yesu kawauliza makutano, akasema. Kisha Yesu kawauliza makutano, akasema, je, kati ya hawa watoto wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya baba? Je, kati ya hawa watoto wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya baba?
Yule akatubu, alitambua makosa yake, akatubu, akasamehewa. Imani yule akatubu, baadaye akaenda.
Alitambua makosa yake, akatubu,
akasamehewa.
Jiulize mara ngapi umemkosea Bwana, jiulize mara ngapi umemkosa jirani. Kazi aliyokutuma Baba, je, waifanya au uko bize na shughuli zako? Jiulize mara ngapi umemkosea Bwana, jiulize mara ngapi umemkosa jirani. Kazi aliyokutuma Baba, je, waifanya au uko bize na shughuli zako?
Kuomba msamaha hiyo ni tabia ya watoto wa Mungu waonapo wamekosa. Kusamehe hiyo ni tabia ya watoto wa Mungu pindi wakosewapo. Kuomba msamaha hiyo ni tabia ya watoto wa Mungu. Kusamehe hiyo ni tabia pindi wakosewapo. Wako baadhi ya watu wa Mungu wakikosewa hawasamehe kamwe. Wako baadhi ya watu wa Mungu wakikosewa hawasahau kamwe. Wako baadhi ya watu wa Mungu wakikosewa hawasamehe kamwe. Wako baadhi ya watu wa Mungu wakikosewa hawasahau kamwe. Na wengine husema kwa ujasiri. Na wengine husema kwa ujasiri. Nimekusamehe, nimekusamehe, lakini sitakusahau. Watoto wa Mungu akishasamehe sahau, hawakumbuki tena. Imba nimekusamehe, nimekusamehe,
Lakini sitakusahau.
Watoto wa Mungu akishasamehe sahau, hawakumbuki tena. DPC Entertainment, eh?